Ni siku ya 6 ya mwezi Novemba mwaka 2025. Matumaini yangu ni kwamba Alhamis yako iko vyema popote pale ambapo unatazama taarifa za KTN leo. Karibu sana. Tunazo taarifa nyingi ambazo tumekuandalia usiku huu, ikiwemo taarifa ya mama mmoja ambaye amempoteza mwanawe na wajukuu wake watano. Vile vile mama mwingine amemnyonga mwanawe wa miaka 11. Kwa nini? Taarifa hizo zote tumekuandalia. Mwenzangu wa ishara ni Meresha Witi, nami ni Suleiman Yeri. Karibu sana. Tuanze na taarifa hii ya kuhuzunisha. Selina Kirop bado ni mwenye huzuni na uchungu mwingi baada ya kuwapoteza wanafamilia wake watano waliofariki kwenye maporomoko ya ardhi katika kaunti ya Elgeiyo Marakwet. Maafa hayo yalitokea Novemba mosi, yakikatiza maisha ya mumewe, mwanawe na wajukuu wake watatu. Licha ya jitihada za kupata faraja, Kirop bado anaomboleza. Elvis Kosgei alimtembelea na kuandaa taarifa hiyo.
Mkasa uliotokea katika kijiji cha Kasagei ambako maporomoko ya ardhi na mawe yalisababisha vifo vingi na watu zaidi ya 100 kukosa makazi. Nyumba ya familia ya Kirop ilifukiwa kabisa chini ya miamba na yeye akanusurika kwa kupata hifadhi kwa jirani. Wakati wa operesheni ya uokoaji, Kirop alipata nguo za mjukuu wake aliyepotea, jambo lililoongeza maumivu.
Nikapika chakula mapema, tukakula na watoto, alafu nikasema wacha niende kwa jirani. Saa 9 ya usiku nikasikia sasa ndege inanguruma. Nikasikia sauti ya ndege na nguruma. Nikaamuka pap safari moja, nikaambia Mama Saimo, tuamke, ni ndege gani saa hii na nguruma namna hii? Mama Saimo sasa akaamuka toka nje. Niliposimama kwa mlango nikapiga nduru, Woo, Jesus, Jesus wa Nazareth. Mama Saimo sasa akaamuka akasema, mama nani, mama Niko, wacha kupiga nduru. Wewe si mtu wa kupiga nduru, inama. Nikainama. Angalia hapa nimepikwa hapa na sijui ni rati ama ni nini.
Mwanawe Kirop, Nicodemus Korir, vilevile aliwapoteza watoto wake watatu kwenye mkasa huo, mkewe akijeruhiwa.
Tunasema tu ni Mungu tu ndiye alifanya miujiza yake. Mtu kubeba 3 kilometers na kusurvive si jambo la kama vile tunaongea, kila kitu yangu ilienda. Watoto wangu watatu, Bravin ambao ni mpendo wangu first born the late, Bramwell ambaye ni second born ambaye alipatikana jana, Brighton ambaye tulimtafuta mpaka siku ya leo tukapata mguu ya left, makoti chini yake, mawe ilikata.
Mguu unaoaminika kuwa mmoja wa watoto wa Korir ulipatikana kilomita 3 kutoka nyumbani kwao.
Jana tukatafuta tukapata kijana moja ambaye ni second born, the late my beloved son Bramwell Kibet Korir. Na iwe yote kwa mazuri kwa mabaya, nashukuru kwa Mungu.
Mpaka saa hii wenye wamepatikana ni watatu. Wenye bado hawajapatikana ni wawili. Lakini tumepata mguu mmoja.
Idadi ya vifo imefika 35 huku watu 16 wakiwa bado hawajulikani walipo.
Sasa Mungu singeenda kwa Mama Saimo, nyinyi saa hii ndio mungekuwa mnanitafuta saa hii. Sababu hata saa hii sina nguvu. Alafu nianze nikuwe na nguvu. Alafu nilishe watoto na tuombe Mola tu. Uchungu yenye niko nayo saa hii kwa tumbo ni chungu sana. Ni chungu kabisa. Hata jana sikulala.
Waziri wa Mazingira Deborah Barasa alithibitisha kuwa takriban familia 1500 zimeathiriwa.
It is critical and international level to look at the climate financing, because loss and damage is a reality from what we are seeing from here.
Mvua kubwa iliyokunya katika eneo hili la Murkuto imeangamiza zaidi ya watu 34. Mali imepotea, biashara kuharibika, huku wakazi wakisalia na nyoyo mikononi. Elvis Kosgei, KTN, katika eneo la Murkuto, kaunti ya Elgeiyo Marakwet.
Tuelekee Kiambu. Maafisa kutoka makao makuu ya polisi ya kaunti ndogo ya Kabete.